Tuna kila sababu ya kujivunia na kujipongeza na kusherehekea kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Ndugu wananchi wenzangu na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, leo tumekusanyika hapa kutimiza shughuli yetu tuliyoianza katika mkoa huu tokea tarehe 28 mwezi wa kwanza, tukisherehekea kuzaliwa kwa chama chetu. Leo kimkoa tunahitimisha sherehe zetu. Lakini kuhitimisha sherehe za kimkoa, tunatoa fursa kwa viongozi na wanachama na wananchi wote kwenda kushiriki katika kilele cha kuadhimisha tarehe 5 mwezi wa pili kuwa ndio sherehe ya kutimiza rasmi miaka 48 ya chama chetu huko Dodoma. Na mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia mingapi? Mama Samia mingapi? Mitano tena. Ehe. Rudia tena. Isegeta Mireme, miaka mitano tena. Ndugu zangu, nimeambiwa kwamba katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, wilaya hii imefanya vizuri sana. Hongereni sana. Na lazima tuwapongeze kwa sababu mmezoea kufanya vizuri. Kila wakati wa uchaguzi ukija, wilaya ya Mufindi mnatuonesha mfano, na mkoa mzima wa Iringa unatuonesha mfano. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wananchi wote wa Iringa kwa kazi nzuri mnaifanya kwa chama chetu. Hongereni sana. Ndugu yangu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa hapa, Kasesela, jina lake akilitaja lote ni tabu kweli, lakini alisema kitu. Alisema kuhusu tamko la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma hivi karibuni. Ilikuwa ni azimio la mkutano mkuu. Na kwa nini azimio lile likatolewa na mkutano? Linatokana na kazi nzuri iliyofanywa na viongozi wetu wote wawili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, na ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ya utekelezaji bora wa ilani. Walifanya kazi nzuri ya kuongoza nchi yetu na walitekeleza vizuri ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Katika utekelezaji huu, katika kila eneo, wananchi waliridhika na kazi iliyofanyika. Kutokana na kazi zilizofanyika, wananchi waliwatuma viongozi wao, wajumbe wa mkutano mkuu, kuja kuleta tamko mbele ya viongozi wetu, mbele ya Watanzania wote, na dunia nzima ilisikia maelezo yaliyotolewa na wajumbe kutokana na kazi kubwa na nzuri. Na wengi wengi wetu tunapopita katika ziara mbalimbali, maeneo mbalimbali, wananchi hutupa sisi salamu na mnatuambia, mama hatumdai, ila yeye anatudai. Mama Samia oye! Mama Samia mingapi? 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 Waambieni, waambieni wasikie. Ni kutokana na kazi hiyo nzuri iliyofanywa ya utekelezaji wa ilani, ndio viongozi wale kutokana na salamu za wananchi katika maeneo mbalimbali waliomba tutoe azimio katika mkutano mkuu, na ndio lilotoka. Na baada ya azimio lile, kama alivyosema mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa hapa, zikafata taratibu zingine za vikao vingine, na matokeo yake azimio likapitishwa katika mkutano mkuu, kwa kuwa Mama Samia ndiyo atakuwa mgombea wa kiti cha urais kwa uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo maneno yenu ya mitano tena ndiyo matokeo ambayo yalipokewa pale. Na ndiyo hivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar, wananchi waliridhika, ndiyo likatoka azimio lile, na wajumbe wa halmashauri kuu kwa kauli moja wakalipitisha jina la Dr. Hussein Mwinyi wa mgombea wa kiti cha urais kwa upande wa Zanzibar, na baadaye mkutano mkuu ukaridhia matokeo ya halmashauri kuu ya taifa. Na ni mkutano mkuu pia uliothibitisha kwamba Mama Samia Suluhu Hassan awe mgombea pekee wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya taratibu zingine kufata, Mama Samia kwa kushauriana na kamati kuu akamteua mgombea mweza ndugu yetu Balozi Emmanuel Nchimbi. Yeye atakuwa mgombea mweza wake kutokana na hali ya kiafya iliyokimkabili makamu wetu wa rais. Aliandika barua na sote tumeridhia kutaka yeye apumzike, na sasa inshallah ifika wakati wa uchaguzi Dr. Nchimbi ndio atakuwa mgombea mweza wa Mama Samia Suluhu Hassan. Dr. Nchimbi oye! Asante sana. Kwa hiyo hao wenye maneno maneno na mdomo mdomo kama waponza, kamdomo kamdomo kamdomo, pilipili usoila ya kuwashia nini? Hawa ni wagombea wa chama chetu, ya kuhusu nini wewe? Unajua kwa nini? Wanajua viongozi hawa wamefanya kazi nzuri na kubwa, wao hawana nafasi ya kushindana nao. Ndiyo sababu wao yanawakerakera wanayapoona mazuri yetu, yanawakereketa. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na mambo yetu, tunaendelea kutekeleza ilani, tunaendelea kusimamia uongozi wa nchi yetu ili kuzidi kufanya mazuri kwa Watanzania. Na niwapeni siri, kipindi kijacho mambo yatakuwa mazuri zaidi, yatakuwa zaidi ya haya ambayo leo tumeyaona. Tuwaombee dua viongozi wetu watekeleze wajibu wao vizuri ili wazidi kuleta mazuri katika nchi yetu. Ndugu zangu, wana CCM wenzangu, tusishughulike na mbinu za wapinzani. Wapinzani wetu wana nia na dhamira ya kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe, wana dhamira ya kuharibu mazuri tulionayo, wana kila namna ya kuchochea na kuchafua. Sisi hatuogopi tofauti za hoja, tuko tayari, na ndio maana CCM hii iliyokubali kuanzisha mfumo wa vyama vingi, kwa sababu tulikuwa tunajijua kwamba tuna uwezo wa kushindana na yeyote atakayeibuka kuja kushindana nasi. Wakati wananchi wanaulizwa Kuhusu kuanzisha mfumo wa vyama vingi, 20% tu ya Watanzania ndio waliotaka mfumo, lakini wengi kwa asilimia zaidi ya 80 walitaka tuendelee na mfumo wetu wa chama kimoja. Lakini kwa sababu CCM ni baba wa mageuzi na ni bingwa demokrasia, ikakubali kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo sisi hatuogopi hoja za msingi. Tunachotaka tushindane katika hoja, tueleze sera zetu, tufanye mambo yetu. Hatuna haja ya kejeli, fujo wala matusi. Hatuna muda huo. Dhamira yetu ni kujenga nchi. Dhamira yetu ni kufanya mazuri kwa wananchi. Kwa hivyo kama una hoja ya msingi, ilete hoja na sisi tukupe hoja. Na hiyo ndio namna ya kuongoza nchi. Kutofautiana katika hoja si ugomvi. Kutofautiana katika hoja ni kujenga misingi imara ya kuijenga nchi. Kwa hivyo ikiwa una jambo la msingi, basi lilete na sisi tutakupa letu. Ndio maana rais wetu na chama chetu tunasimamia kwenye masuala ya maridhiano, tunasimamia umoja wa nchi. Haja yetu tuwe kitu kimoja, tujenge nchi yetu, na kila fikra njema tunaikubali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sasa hawa wenye maneno maneno ya nini? Kamdomo mdomo kanawaponza, kanawaponza, kanawaponza. Asante sana. Uongozi ndugu yangu unatolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa baraka za Mola watu huteuliwa kuwa viongozi kwa kuongoza nchi zao, na wananchi nao huunga mkono kwa kupiga kura, kwa kuridhia baraka hizo ambazo Mola huzisusha kwa baadhi ya waja wake. Uongozi sio asali kwa kila mmoja na ramba tu, haipo hiyo. Kwa hiyo Tundu Lissu, usifikiri unaweza kuonja asali, kaonje asali, lakini si uongozi wa nchi hii. Nchi hii inaongozwa na watu makini, watu wenye busara, watu wenye uvumilivu, watu wenye nidhamu, walio tayari kuwatumikia watu, sio wafanya fujo na kusababisha kugombanisha watu. Jambo hilo ni mwiko kabisa katika suala la uongozi. Kwa hiyo dhamira yetu ni kufanya mazuri kwa wananchi. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wenzangu, tushirikiane na viongozi wetu wenye nia njema ya kuendesha nchi yetu. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana, na ndio maana mataifa mbalimbali duniani wanatusifia kwa kazi nzuri inafanya. Hata juzi mmesikia mkutano mkubwa wa nishati umefanywa Tanzania, marais zaidi ya 21 wamekuja Tanzania, viongozi wakuu mbalimbali walifikia zaidi ya 35 waliokuja nchini Tanzania kuunga mkono juhudi yetu kwenye sekta ya nishati ili Afrika iige mazuri tunayofanya na mengine yaliyo katika nchi zingine yaunganishe kwa ajili ya wananchi wetu wa Afrika nzima kwa maendeleo yao. Hayo ndiyo tunayotakiwa tuyatimize, tuyaendeleze, tuyafanye katika nchi yetu. Kuelekea katika uchaguzi si ugomvi. Kuelekea katika uchaguzi si ugomvi. Uchaguzi ni njia ya kidemokrasia ya kutafuta viongozi wazuri watakaoongoza nchi yetu. Uchaguzi si ugomvi, uchaguzi si matusi, uchaguzi si kejeli. Uchaguzi ni njia bora ya kushindanisha vyama vyetu, sera zetu, ilani zetu, ili wananchi waamue chama gani bora. Na kwa Tanzania hii, chama chenye ilani nzuri, chama chenye sera nzuri, chama kilio tayari kuwatumikia wananchi ni Chama cha Mapinduzi. Tumeonyesha juzi kwenye serikali za mitaa, kwa Tanzania nzima tumeshinda kwa zaidi ya 98%. Haijapata kutokea. CCM oye! Na hii tunawaambia ni rasha rasha za masika zinakuja 2025. Oktoba wataisoma namba. Dhamira yetu ni 100 kwa 100. Hakuna jimbo Hakuna diwani na rais ni Samia Suluhu Hassan, na kwa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Majimbo yote kwa nani? Madiwani kwa nani? Sasa ndugu zangu, kama mnataka kwenda kule kwetu kuna ngoma inaitwa Kibati. Nadhani wao ni mafundi wa kwenda kujifunza kuimba Kibati, si kuongoza nchi. Mwenye kuongoza nchi hawezi kuwa na dhamira ya kuwagombanisha watu, hawezi kuwa na dhamira ya kugombanisha raia na serikali yao. Huo ni ujinga. Nchi kama Tanzania inayotafuta amani na utulivu, tunataka tuwe pamoja, tushirikiane, tufanye kazi zetu kwa pamoja. Dhamira ya CCM ni kuleta maendeleo makubwa nchini, na CCM imejipanga. Mimi niwaambie, niwapeni siri kidogo. Sasa hivi sisi tunaandika ilani yetu na mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani. Mambo yanayokujwa ni makubwa mno, mambo yanakujwa makubwa mno, na rais wetu na serikali yake ana uwezo wa kuyafanya makubwa kwa Watanzania. Tumpongezeni sana, tumtakie mafanikio, tumuombee dua azidi kuongoza nchi yetu. Ushauri wangu wana CCM wenzangu, uchaguzi unakuja. Tuna taratibu zetu za kuandaa kuelekea uchaguzi. Tuna namna nzuri ya kutafuta wagombea wetu katika ngazi mbalimbali katika chama chetu, ili baadaye wawe viongozi katika kugombea nafasi za dola. Hatutomvumilia yeyote yule atakayefanya mizengwe au pendeleo katika kutafuta wagombea wetu. Tunataka wakati kufika, wana CCM wajitokeze kufuata taratibu za kugombea nafasi katika chama ili baadaye wagombea wetu katika nafasi za dola, isipokuwa nafasi ambayo haina nafasi tena iliyojazwa, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais wa Zanzibar. Za ubunge, uwakilishi, udiwani zitatangazwa wakati ukifika, kwa kuwapa nafasi viongozi waliopo sasa, kwa maana ya wabunge, wawakilishi na madiwani, ya kuendelea kufanya wajibu wao kwa kutekeleza ilani ya CCM. Katika kipindi hichi haifai kuwabuguzi na kuwaingilia katika utendaji wao wa kazi. Kuna taratibu ziko wazi, atakayefanya kinyume na hayo asije kutulaumu, maana kalamu itamtazama ya kumdisqualify. Hawatakiwi kuingiliwa wakati huu katika maeneo yao ya kazi. Wakati ikifika, Chama cha Mapinduzi kitatangaza utaratibu wa kutafuta wagombea. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya haraka, uweni na subira, waachieni waliopo kwenye mamlaka kwa wakati huu waendelee na kazi zao. Na mara hii tutayafanya mambo yetu mapema kwa murwa kabisa, ili tushirikiane kujenga chama chetu, kujenga nchi yetu. Tuepuke sana tofauti za wenyewe kwa wenyewe. Umoja wetu ndani ya chama ndio msingi wa umoja wa Watanzania. Tunapotofautiana wana CCM, mjue tunaleta mipasuko ya kuharibu safari ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi lazima tuwe mfano wa kuonesha umoja, mshikamano, ili wananchi wote wa Tanzania waige mazuri kutoka CCM. Wamezoea kuiga mazuri ya CCM. Kwa hivyo haitakiwi hata kidogo kutoa fursa yoyote inayoashiria mipasuko mipasuko, hasa kwa viongozi. Na waombeni sana viongozi wenzangu, tujitahidi kusameheana. Chaguzi zisiwe chanzo cha kutofautiana, bali iwe njia ya kujenga demokrasia bora ndani ya chama chetu na katika nchi yetu. Kwa hiyo naombeni sana wana CCM tusubiri maelekezo ya chama chetu, ili wakati ukifika tutaambizana nini lifanyike kwa maslahi yetu sote. Vijana wangu, CCM imeamua kuwapa kazi vijana. Ninajua vijana ndiyo ngazi ya maendeleo ya nchi. Vijana ndio watenda kazi katika nchi. Kwa hivyo fursa zenu zinatengenezwa vijana na chama chenu kwa maendeleo yenu. Lakini ili mfanikiwe vizuri, lazima tushirikiane na wazee wetu. Wazee ni hazina, wazee ni mwongozo, wazee ndio wanaotutakia mema katika kufanikiwa kwa maendeleo yetu na maisha yetu. Kwa hivyo tuwatunze wazee. Na mimi nataka niwahakikishie wazee wenzangu, chama chenu kina mipango mizuri kuhusu wazee. Inshallah tusubiri, ni mambo yanakuja. Sina haja ya kutoa siri za ndani za chama chetu. Tuvute subra, tustahamili, tungojee mambo mazuri yanatengenezwa kwa vijana, wazee na wananchi wote wa Tanzania kwa ajili ya manufaa ya pamoja. Naomba sana tushirikiane vizuri. Hawa wanaosema sema maneno kuhusu kuchaguliwa kwa mzee Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, yule kiongozi mwenye uzoefu mkubwa sana. Wazee ni namna ya kurithi uzoefu. Ili tufanye vizuri, tunahitaji busara zao, tunahitaji hekima zao, tunahitaji uzoefu ambao wameujenga kwa miaka mingi. Na ndio maana sisi tukasema mzee Wasira awe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Ana uwezo, ana hikma, ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Wanamuogopa Wasira. Wanajua akiingia Wasira ni jembe. Wasira oye! Wasira kwa maendeleo oye! Wasira na CCM oye! Kwa hiyo wao wanahamakia nini? Maamuzi yetu sisi ya chama chetu. Mjue wanajua kwamba Wasira ni simba wa mapambano, atapambana nao, anawashinda kwa hoja, ndio maana wanakereka kereka. Kwa hiyo msishughulike nao, sisi tutakula nao sahani moja. Mwaka huu tutaonesha CCM nani. Maana yake tutayachukua majimbo yote, kwa sababu wananchi wanatukubali. Wananchi wamefanya uamuzi, wameona mazuri yanayofanywa katika maendeleo yao, wataona namna ya kura zetu zitakavyokuwa nyingi. Wanataka wao waje wajifunze kwa CCM ili angalau waweze kutambaa tambaa. Wakijifanya hivyo kujua jua kwingi, watakosa kaa na gamba. Kwa hiyo kuna CCM wenzangu, nia yetu leo tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwetu kwa chama chetu. Ni siku ya furaha. Mwaka 77 tarehe 5 Februari pale Amani Unguja, na mimi nilikuwepo Amani pale tulipokuwa tunaunganisha vyama vyetu vya TANU na Afro Shirazi. Siku ile tulisema tunaanzisha chama kipya kitakacholeta mapinduzi mapya kwa maendeleo ya Watanzania wote, lakini kusahau mabaya yote yaliyofanywa na vyama vyetu vilivyotangulia. Na CCM ilizaliwa upya kwa ajili ya kuleta mazuri na maendeleo makubwa katika nchi. Kwa hiyo tuendelee kufurahia siku ya leo, tuendelee kukaa pamoja katika siku ya leo, tuendelee kupongezana na kutakiana heri. Tumeridhika sana na kazi iliyofanywa na Wanairinga kichama, na ndio maana tukapata matokeo mazuri.